Ni mlipuko uliotokea mwendo wa saa 6 mchana katika kambi ya wakimbizi ya Hagadera ambayo iko katika maeneo ya Daadab, huku ikiwa kambi kubwa zaidi ya wakimbizi kote duniani. Ni tukio lililopelekea kifo cha mmoja wa polisi ilhali maafisa wengine wawili wakijeruhiwa vibaya baada ya bomu lililotegwa ardhini na wanamgambo wa Al Shabab kulipuka katika kambi hiyo. Bomu hilo lilikuwa limefukiwa kando na barabara kabla ya kulipuka karibu na gari walimokuwa wakisafiria maafisa hao. Haya yakiwa mashambulizi ya hivi punde tu baada ya matukio mengine sawia na hayo kufanyika tangu mwezi wa Oktoba. Inasemekana kuwa shambulizi hili linatokana na wanaowaunga mkono wanamgambo hao wa Al Shabab. Ni hivi majuzi tu ambapo mashambulizi mawili tofauti yalitokea katika eneo la Garissa na kujeruhi watu wanne na wengine wawili kufariki. La kwanza likiwa katika mkahawa ambamo watu 70 walikuwa wamejipumzisha kabla ya guruneti kulipuka ghafla. Shambulizi la pili likiwa katika kanisa moja huko Garissa ambapo watu wawili walifariki na watatu kujeruhiwa katika mashambulizi matatu tofauti. Watu wengine wanne walifariki huko Mandera katika shambulizi la bomu lililotegwa ardhini. Maafisa wa usalama wamedokeza kuwa huenda pakawa na mashambulizi mengine yanayopangwa kutekelezwa katika msimu huu wa sikukuu kutoka kwenye kundi hilo la Al Shabab, hasa katika maeneo ya kaskazini mashariki mwa Kenya. Saida Swaleh, KTN Leo.